Ninaombea simu za kukopa. Hizi ni ugonjwa zimemaliza Wakenya.
Kimeumana. Ni kuumana.
In fact, Kenya sasa siku hizi hakuna watu.
Kimeumana.
Unatembea tao, unaona watu wengi, lakini ni reality hakuna binadamu hapo. Hizo ni toolbox za lori zinatembea, kwa sababu sasa Wakenya wako tao, lakini akili inamwambia haujalipa simu, inazimwa in the next 20 minutes. Tumejaribu sana strip chat usiku mzima tukiuza senye ndo tulipie simu, lakini bado hiyo pesa hatumalizi.
Wallahi.
Tumeng'ang'ana sana. Siku hizi kibanda ya mboga ina operate 48 hours sasa ndio tuweze sasa kulipia simu, lakini bado wanatuzimia.
Sisi hatuna nguvu.
Hata hawawezi ngoja sasa tuone beti yetu ilienda aje, wanazimaga tu, wanazima tu simu za kukopa.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Kai, nikaenda nikachukua simu ya kukopa kwa sababu sasa nilikuwa na mbabas, nilikuwa najichocha kwamba atanisaidia kulipia. Sasa ameniwacha. Msupa anatembea kwa njia siku hizi sasa anashindwa atalipia aje hiyo Samsung. Simu za kukopa. Guy, tunang'ang'ana, tunajaribu, pikipiki inaendeshwa usiku na mchana ndo tulipie pikipiki na tulipie simu pia.
Sisi hatuna nguvu yoyote.
Wa salon siku hizi tunafunga saa 4, tunashuka, tukishuka kila mtu ndio tulipie simu.
Sisi hatuna uwezo.
Tunang'ang'ana sana siku hizi stima tulipii, tunatumia candles ndio tulipie simu. We are trying. Konda siku hizi wana overwork usiku na mchana, ndio maana ajali zimejaa, ndio tulipie simu. Wa siku hizi mpaka ninaombaga sasa watu shift niwasaidie so that nipate za kulipa simu, simu za kukopa. Na ni hao machache, naomba na kuamini.